Katika maadhimisho haya matakatifu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayotujalia, na kila mmoja akiwa na nia zake tuungane na muumini fulani anawaombea marehemu Padre Gabriel Msangawale, Padre Vitus Kasunga, Katekista Isaac Simboe, Nikolausi Wanyuka na marehemu wote wasio na waombezi. Mungu awajalie pumziko la milele huko mbinguni. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi na Rahimu, utuepushe kwa radhi yako na yote yawezayo kutudhuru, ili tukiwa huru rohoni na mwilini tupate kuyatimiza mapenzi yako pasipo kizuio, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Yohane sura ya pili aya ya 4 hadi ya 9. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndiyo ile amri, kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba mwenende katika hiyo. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia.
Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Heri waendao katika sheria ya Bwana. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyo wangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Shangilio. Unitie nguvu sawasawa na neno lako. E Bwana, unifundishe njia ya amri zako.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya.
Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Neno la Bwana.
Tusimame imara katika imani. Ndugu zangu, leo Bwana wetu Yesu Kristo anajaribu kutoa majibu ya swali lililowasumbua wengi na wengine mpaka leo linawasumbua. Swali hili linaweza likaulizwa hivi: siku ya mwisho itakuwaje? Siku yetu ya mwisho itatokeaje? Ama atakapokuja Bwana wetu kwa mara ya pili, hiyo siku itakuwaje? Tutakuwa wapi? Ndio Kristo leo anajibu, anasema siku hiyo mfano wake ni kama siku ile wakati wa Nuhu. Watu wanaendelea na shughuli zao kadiri ya maisha yao ya mazoea ya kila siku. Ndio siku hiyo ilifika. Waliokuwa wadhambi sana waliendelea katika dhambi zao na wakaangamia siku ile. Lakini Nuhu kwa sababu alikuwa anajiandaa na ameshawaambia watu tujiandae, tufanye toba, tujenge safina, gharika inakuja. Wakaendelea na shughuli zao, hawakumsikiliza. Siku ile ya mwisho wakaokolewa Nuhu, wengine wakaangamizwa. Anasema mfano wake pia ni kama ule wakati wa Lotu, ule Sodoma na Gomora zilipoangamizwa. Watu walikuwa wanaoa na kuoana, wanaendelea na shughuli za kawaida. Ndio wakati wa mwisho ulifika. Na wale ambao waliendelea na mambo ya dhambi, mambo ya kidunia, siku hiyo iliwakuta katika mazingira hayo hayo na wakaangamia. Vivyo hivyo, wawili watakuwa wamelala kitandani, mmoja kama siku yake imefika anatwaliwa. Wanawake watakuwa wanatwanga, mmoja kama siku yake imefika anatwaliwa. Hata sisi pia tuko bize na maisha ya duniani. Tuko bize kuandaa sherehe za harusi za kawaida, kuandaa mambo ya send off. Katika mazingira hayo hayo na shughuli hizo hizo, ndio siku itafika. Jambo la msingi tusikie ujumbe wa neno la Mungu kusikia kupitia somo la kwanza, Mtume Yohane kwa watu wote. Yeye anasema hivi: kwanza mjihadhari na mafundisho potofu, mjihadhari na walimu wa uongo, tusipoteze lengo. Kila mtu ajue kwamba siku hiyo inakuja na kila mtu ajiandae pia kwa siku hiyo. Tujiandae Bwana atakapokuja akute tunakesha kwa kutenda matendo ya huruma, kutenda matendo ya upendo, kutenda matendo ya sala na mengine mengi ya kumpendeza Mungu. Tuombe neema ya Mungu itusaidie ili siku hiyo itakapofika tuwe wale ambao mzaburi anasema heri waendao katika sheria ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba uwe radhi kuitazama dhabihu hii tunayokutolea, ili lile tunaloadhimisha katika fumbo la mateso ya mwanao tulipokee kwa upendo na uchaji, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai, na kungojea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe. Wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lilienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus, askofu mstaafu Damiano na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu ita.
Wafuasi walimtambua Bwana Yesu katika kuumega mkate. Tuombe. E Bwana, baada ya kulishwa kipaji kitakatifu, tunakutolea shukrani na kukuomba sana huruma yako, na kwa kumiminiwa Roho wako Mtakatifu, wale ambao wamepokea nguvu ya mbinguni wadumu katika neema ya uaminifu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
E Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maombezi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini Tuopoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi. Ndugu zangu, asubuhi ya leo tumesali na Baba Padri ambaye tunamshukuru sana kwa uwepo wake ndani ya parokia yetu. Amekuwa msaada mkubwa, ametusaidia sana katika zoezi la kubariki nyumba za waamini wetu kigango cha Kangalala kwa muda wa siku 2-3. Tunamshukuru kwa majitoleo yake na tunamwombea aendelee na moyo huo wa huduma, aendelee na moyo huo wa utumishi, na anaposafiri siku ya leo kurejea kituoni kwake, Mwenyezi Mungu aongoze safari yake, abariki kazi ya mikono yake huko anakokwenda, na utume wake uwe wenye kutukuka. Baba Padri, tunakukaribisha sana wakati wowote unapokuwa na nafasi ufike mahali hapa, tuendelee kushirikiana. Karibu useme neno fupi kwa watu hawa na kuwaaga. Karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Baba Paroko msaidizi, Mheshimiwa watawa na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema nyakati zote. Basi nitoe pongezi kwenu na hongera kubwa kwa kazi kubwa inayoendelea nzuri ya kujenga nyumba mapadri. Ni kazi nzuri na inaenda vizuri kwa kweli. Kumbe tunazidi kuwaombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Tunajua kadri atavyoendelea kuwabariki katika shughuli zenu mbalimbali, ndivyo hivyo mtavyoendelea kujitoa kwa ajili ya kulijenga taifa la Mungu, kulijenga kanisa la Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awe daima pamoja nanyi, nanyi msimsahau kumshukuru kwa yale mema anayowajalieni. Muendelee kuwashika mkono mapadri wenu, kushikamana nao kwa hali na mali, kuwasikiliza na kuwafuasa yale yote ambayo wanaona pengine ni mema na mazuri kwa ajili ya ustawi wa kanisa letu na ustawi wa parokia yetu ya familia hii takatifu ya Tunduma na vigango vyake. Kumbe ni mapadri vijana ambao wamejitoa kwa nguvu zao zote kuwahudumieni, na hivi kumbe nao tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu asikate tamaa hata pale ambapo panakutana na magumu na changamoto. Tunajua katika kazi yoyote kubwa, pamoja na kupokelewa na watu wengi, wengine wanaweza kuwa wako kinyume na kazi hiyo. Kumbe baba, msiwe na hofu na mashaka juu ya hayo. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi, kwa sababu mnachokifanya si chenu, mnakifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka kifanyike. Kumbe wale wote ambao pengine wanaleta changamoto, nao ni kuwapokea, kwa sababu wanatusaidia namna ya kufikiri vizuri na kuenenda. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilikuja kupumzika kidogo tu, kumbe nikafikia na huo utume ambao ni mzuri, na mara nyingi mapadri tunakosa nafasi ya kupiga mazoezi, kumbe panda shuka panda shuka angalau mara mbili ni mazoezi tosha kwetu. Kumbe nawashukuru kwa kutupokea huko manyumbani kwenu, na inaonekana baraka hizi za familia katika nyumba na makazi yenu imepokelewa vizuri na watu wanafanya vizuri sana, wanalikubali, niliona wanalikubali, na hivi ni jambo zuri, na ni parokia chache sana wanaoonja mapadri kufika kwenye nyumba zao, parokia chache sana. Kumbe mnavyoona tunda hilo La kazi ya mikono ya mapadri wanafanya hivyo, ni baraka kubwa. Kumbe mlipokee kwa moyo wa shukrani na lisife, pengine liendelee kila mwaka, kwa sababu kwa kweli kwa tamaduni ya Kanisa Katoliki kila mwaka nyumba za waumini wetu wanatakiwa kubarikiwa angalau mara moja kwa mwaka. Kumbe kila mwaka kuwa tayari kumpokea padre aweze kubariki familia yako na shughuli zako. Sisi sote tunahitaji baraka na neema kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mbali na hivyo tunajidanganya bure. Kumbe tuendelee kulifurahia tendo hilo na tuendelee kuliunga mkono kwa ujenzi wa pia wa nyumba mapadre. Kumbe hongereni sana na Mungu awatie nguvu na tunawatakia yote yaliyo mema. Karibuni sana Sumbawanga. Asante.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani mkimtukuza Bwana kwa maisha yenu.